Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ya ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuamka salama, kwani kuna watu wengi walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka salama. Kuna ambao wameamka wakiwa wana afya mgogoro, wanaumwa na wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kutafuta matibabu. Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi waweze kupata matibabu na warudi katika hali zao za kawaida. Lakini pia kuna ambao walilala wakiwa wako salama lakini hawajaamka kabisa. Watu wanajiandaa kwa ajili ya kuzika. Hao nao pia Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi katika safari yao hiyo ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe kuamshwa salama na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni neema, na kwa neema hiyo watakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi jamaatan, kwani kuna watu ambao hawajajaliwa mpaka hivi sasa bado wamelala. Lakini pia kuna ambao wameamka wameelekea kwenye majukumu yao, lakini hawakuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona kazi yao ni bora, majukumu yao ni bora kuliko swala, wakaona kulala kwao ni bora kuliko swala. Lakini wewe ukaona swala ni bora kuliko kila kitu. Swala ni bora kuliko usingizi, swala ni bora kuliko majukumu yako, swala ni bora kuliko mapumziko yako. Ukayaacha yote ukaja ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema kubwa, na kwa neema hii Muislamu unatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo huwa tunasema mara kwa mara kwamba nafsi huwa haipendi kukaa na kusikiliza maneno ya muumba wake. Nafsi huwa haipendi kukaa na kusikiliza maneno ya kheri. Nafsi ilivyo inapenda mambo mabaya mabaya. Inna nafsa la ammaratun bisui, hakika nafsi huwa ina tabia ya kuamrisha mabaya, maovu. Nafsi huwezi kukulazimisha ukafanya mambo yaliyokuwa mazuri mpaka utakapoilazimisha wewe mwenyewe kwamba nafsi, hebu fanya jambo hili la kheri. Kwa nafsi imekuwa kama vile, nafsi ni kama mtoto mdogo, vile utakavyompeleka ndivyo atakavyokuwa, na nafsi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Muislamu anapoilazimisha nafsi yake ikakaa katika vikao vya kheri kama hivi, ikakaa katika vikao vya kielimu kama hivi, hii ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika Muislamu anatakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu al-usulu thalaathat ya sheikh Fauzani rahimahullahu Ta'ala, katika darsa iliyopita Sheikh alikuwa anasherehesha Suratu Al-Asri, ambayo tumeona sura hiyo ni fupi sana lakini ina mambo makubwa. Sura hiyo ni fupi sana lakini ina mwongozo mkubwa. Muislamu akiufuata mwongozo ambao uko katika sura hii pamoja na ufupi wake, kwa hakika atapata makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataishi vizuri katika ulimwengu huu, maisha yake yatakuwa yanaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaanza hapo aliposema Shekhe Muhammadu Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, anasema waqala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, amesema Imam Bukhari Allah Subhanahu wa Ta'ala amhurumie, anasema babu al-ilmi qabla al-qawli wal-amal, mlango wa mtu kuwa na elimu kabla al-qawli wal-amali, kabla hajasema jambo lolote na kabla hajafanya jambo lolote, kwanza anatakiwa awe na elimu. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wastaghfir lidhambika, na omba msamaha kwa ajili ya dhambi zako, omba msamaha kwa ajili ya makosa yako. Walilmu'minina, na kuwaombea waumini vile vile, wanaume waumini wanaume, walmu'minati, na wanaume na waumini wanawake. Sheikh anasema fabadaa bililmi qabla alqawli walamali. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ameanza kwanza na elimu. Aya inaanza fa'lam, jua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na elimu kabla ya mtu kusema maneno na kabla mtu kutenda matendo, kwanza anatakiwa awe na elimu. Kwa hiyo anapozungumza anazungumza kielimu, anapotenda anatenda kielimu. Asharhu, Sheikh Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala anasema al-Bukhari, Bukhari huwa al-Imam Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahima al-Bukhari. Huyu jina lake anaitwa Imamu Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahima al-Bukhari, nisbatun ila Bukhara, baldatu fil mashriqi. Asema amenasibishwa na kijiji chake ambacho kilikuwa kinaitwa Bukhara, na kijiji hichi ni kijiji ambacho kiko upande wa mashariki. Imamu ahli alhadithi wa jabalul hifdhi rahimahullahu ta'ala. Imam Bukhari ni imamu wa watu wa hadith, amepambana na kuzikusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile alikuwa ni jabali la kuhifadhi hadithi, kuhifadhi maneno ya dini, kuhifadhi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo huyu Imam Bukhari sahibu sahihi alladhi huwa asahhu alkutubi ba'da kitabillah, ndiyo mwenye Sahihi Bukhari ambayo ni kitabu sahihi zaidi katika vitabu vya hadithi baada ya Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu kinachofuatia ni kitabu cha Bukhari ambacho kinaitwa Sahihul Bukhari. Qauluhu, kauli yake aliposema alilmu qabla alqawli walamali, yani kuwa na elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda. Lianna alamala la yanfa'u illa idha kana mabniyan ala ilmin. Sheikh anasema kwa sababu elimu haiwezi ikanufaisha isipokuwa itakapokuwa elimu hiyo imejengwa juu ya elimu. Matendo hayatakuwa na manufaa isipokuwa yatakapofanywa kwa mtu kuwa na elimu. Lianna al-amala, kwa sababu matendo la yanfa'u, hayatanufaisha illa idha kana mabniyan ala ilmin, isipokuwa matendo hayo yatakapokuwa yamejengwa juu ya elimu. Amali yoyote utakayoifanya, kama unaifanya tu haujui namna ya kuitekeleza, amali hiyo au matendo hayo hayatakunufaisha. Ili matendo hayo yaweze kukunufaisha, ni wewe uyafanye matendo hayo ukiwa na elimu namna ya kukifanya kitendo hicho. Amma al-amalu al-mabniyu ala jahalin, ama matendo ambayo yamejengwa juu ya ujinga, mtu anafanya matendo kwa kufuata na hataki kujifunza na ameridhika na hali hiyo, fa innahu la yanfa'u sahibahu, hakika matendo hayo hayatamnufaisha mwenyewe, bal yakunu wabalan wa dalalan alayhi, bal matendo hayo yatakuwa ni hasara na upotevu juu yake, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fala budda an yuqaddima taalluma alilmi qabla alamali, hapana budi mwanadamu anatakiwa atangulize kujifunza kabla ya kufanya matendo, atangulize kujifunza kabla hajaanza kufanya amali fulani. Kwa elimu kwanza, hicho unachotaka kukifanya kijue kwanza. Unataka kuswali, jua namna ya kuswali. Unataka kutoa zaka, jua namna ya kutoa zaka. Unataka kufunga, jua namna ya kufunga. Yani usifanye matendo bila ya kufahamu namna ya kufanya matendo hayo.
Qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu aliposema, wadalilu ay ala hadhihi at-tarjama, dalili ya maelezo haya. Maana mnakumbuka mtunzi wa kitabu hichi Al-Usulu Thalatha alituahidi tangu mwanzo wa mukaddima kwamba kila atakachokisema atakiletea dalili, na ndivyo alivyofanya pia katika sehemu hii. Kwa hiyo akasema na dalili, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah aliposema fa'lam, jua, annahu la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir lidhambika, naomba msamaha kwa ajili ya dhambi zako. Haithu badaa bililmi, pale Allah alipoanza kwa elimu. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfir, hadha huwa al-amalu, hiki ndicho kitendo. Lakini Allah akaanza kwanza na elimu, fa'alam, jua kwanza, kabla haujatenda kitendo, kabla hujaomba msamaha, jua namna hata ya kuomba msamaha vile vile. Kwa hiyo aliposema Allah wastaghfir lidhambika, hadha huwa al-amalu, hiki ndicho kitendo. Fabadaa subhanahu bililmi qabla al-amali, akaanza kuelezea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba unatakiwa uwe na elimu kabla ya kutenda. Lianna al-amala idha kana ala jahalin, kwa sababu matendo yanapokuwa yanafanywa kijinga, matendo yanapokuwa yanafanywa kwa kutokuwa na elimu, kwa kutokufahamu namna ya kuyatenda, fa innahu la yanfa'u sahibahu, hakika matendo hayo hayatamfaa mwenyewe. Fabadao fayabda'u al-insanu bililmi awalan, mwanadamu anatakiwa aanze kujifunza kwanza, thumma ya'malu bima allamahu, kisha atayafanyia kazi yale ambayo ameyafahamu. Hadha huwa al-asasu, huu ndio msingi. Lakini leo ni mara ngapi mwanadamu anafanya mambo mengi lakini hajui? Yaani leo haiwezekani wewe ukasema kwamba una ufundi wa kutengeneza gari, umeletewa gari ukaanza kulitengeneza gari na hali ya kuwa hauna elimu. Bila shaka gari hilo badala ya kulitengeneza gari hilo utaliharibu zaidi. Kwa hiyo na mwanadamu na Muislamu anapofanya amal, anapofanya matendo, anapofanya ibada, lakini ndani ya ibada hiyo akawa hajui namna ya kuifanya ibada hiyo, kuharibu kwake ni kwingi kuliko kutengeneza. Kwa Muislamu, kabla haujafanya ibada, kabla haujafanya amal, la kwanza ambalo unatakiwa kuanza nalo, anza na kujifunza kwanza, anza na kuitafuta elimu, ili unapofanya matendo yako uyafanye matendo yako ukiwa unajua namna ya kuyafanya. Ar-risalatu thaniya, risala ya pili. Maana mpaka hapo tutakuwa tumemaliza risala ya kwanza ambayo ilikuwa inatuelezea ulazima wa kujifunza na kuyafahamu mambo manne, ambayo tulisema jambo la kwanza ni elimu. Lazima Muislamu awe na elimu. Jambo la pili, kuifanyia kazi elimu. Jambo la tatu, kulingania kwa elimu hiyo. Na jambo la nne ni kuwa na subira katika kuwalingania watu. Katika kulingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakumbana na mengi. Kwa hiyo Muislamu unatakiwa uwe una subira. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni risala ya kwanza. Ama risala ya pili ndio hii ambayo tunaianza leo. Thalathu masail, masala matatu, mambo matatu. Yajibu ala almuslimi, ni wajibu kwa Muislamu, taallumuha, kujifunza, walamalu biha, na kuyafanyia kazi. Mambo matatu ambayo ni lazima, ni wajibu kwa Muislamu kujifunza mambo hayo, lakini pia ni lazima kuyafanyia kazi. I'lam rahimakallah, jua Allah akuhurumie. Asharhu, Sheikh anasema qauluhu, kauli yake, kauli ya mtunzi wa kitabu hiki, i'lam hadhihi alkalmatu qulna fima sabaqa annaha kalmatun yu'ta biha lilihtimami bima ba'daha wa ma'anaha ta'allam wafham wa tayaqqan. Sheikh Fauzani anasema kalma hii i'lam, maneno haya, neno hili, hadhihi alkalmatu, neno hili, i'lam, jua, qulna, tumesema, fima sabaqa, katika darsa zilizotangulia, annaha kalmatun yu'ta, ni neno ambalo huletwa, biha lilihtimami, huwa linaletwa kuonyesha kwamba kitu kinachotaka kuzungumzwa, kitu kinachotaka kusemwa ni kitu cha muhimu, na maana yake ina maana ya jifunze, jua, fahamu na kuwa na yaqini. Qauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu hichi aliposema rahimakallahu, Allah akuhurumie. Hadha duaun laka birrahma, hii ni dua kwako wewe mwanafunzi. Shekhe anakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akuhurumie. Wa hadha aidan kama sabaqa fi anna almuallima, na hili vile vile kama ilivyotangulia katika darsa zilizopita kwamba hakika mwalimu yambaghi an yatalattafa ma'al mutaallimi, yatakikana mwalimu awafanyie upole wanafunzi. Mwalimu anatakiwa awe ni mpole kwa wanafunzi. Wa an yad'uwa lahu, na yatakikana vile vile mwalimu amuombee dua mwanafunzi. Wayuraghibahu, na amfanye aipende elimu. Fa inna hadha min a'dhami wasaili at-ta'lim, hakika jambo hili ni miongoni mwa mambo makubwa, ni miongoni mwa nyenzo kubwa ambayo inatumika katika kuwafundisha watu jambo. Kwa mwalimu anatakiwa awe ni mpole kwa wanafunzi wake. Mwalimu anatakiwa awe na maneno mazuri kwa wanafunzi wake. Mwalimu anatakiwa awe na maneno ya kuwatia wanafunzi wake moyo na kuwafanya wapende elimu. Leo ni watu wangapi waliacha madrasa kwa sababu ya kuchapwa na mwalimu? Kwamba mwalimu yule anachapa sana, mimi siendi, mtoto anakimbia, anaacha madrasa, hasomi. Kwa sababu mwalimu yeye anatumia wasaili moja, anatumia nyenzo moja ya kufundisha, nayo ni kuchapa, anapiga. Hiyo ndio nyenzo ambayo yeye anafahamu. Yaani yeye hajui nyenzo nyingine, hajui namna nyingine ya kuweza kuwafundisha watu, yeye ni kuchapa. Madrasa ya namna hii huwa haiendelei. Madrasa ya namna hii watoto watakimbia. Madrasa ya namna hii watoto wataichukia, watamchukia mwalimu, wataichukia madrasa, hawatataka tena kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchapa peke yake sio wasaili taalim. Mwalimu wakati mwingine anatakiwa atafute wasaili zingine, atafute namna zingine za kuwafundisha watoto dini waweze kuipenda, mpaka inafikia mahala mtoto anaposhinda madrasa analalamika kwamba leo sijaenda madrasa, namna mwalimu anavyotumia wasaili nzuri.
Wakati wengine anatafuta ahlul khairi, kwamba bwana, naomba wanunulie watoto biskuti, naomba wanunulie watoto pipi, anakuja nazo. Jamani, leo atakayesoma vizuri tutampa zawadi. Yule atakayesoma vizuri anapewa biskuti, yule atakayesoma vizuri anapewa pipi. Huyo mtoto atapenda madrasa, huyo mtoto atakazana. Lakini ikiwa mwalimu atakuwa anatumia wasaili moja ya kuchapa tu fimbo, madrasa hiyo haitoendelea, madrasa hiyo itakufa, madrasa hiyo watoto wataichukia. Wala yanbaghi lahu an yuqabila almutaallima bilqaswati wa shiddati walghilza, hatakiwe mwalimu akabiliane na mwanafunzi kwa ususuavu wa moyo, kwa moyo mgumu, kwa ukali, kwa chuki. Yani anamchapa mtoto kwa chuki. Mtoto anaweza ukamchapa, lakini hata ukimchapa pia anafurahi, hatochukia, kutokana na vile mwalimu anavyoamiliana naye. Lakini kama mwalimu atakuwa anaamiliana na wanafunzi wake kwa moyo mgumu, kwa ususuavu, kwa ukali, kwa maneno mabaya, hawapi moyo hata wanafunzi. Wanafunzi gani wana kichwa kigumu? Tangu nimeweza kukufundisha juzi, sura ni hii hii, hauelewi. Wewe una kichwa gani? Mwalimu anamwambia mwanafunzi maneno magumu magumu ambayo yanamkatisha tamaa. Sheikh anasema lianna hadha yunfiru anil ilmi, kwa sababu tabia hiyo ya kuwa na moyo mgumu na moyo wa ususuavu na maneno mabaya kwa wanafunzi jambo hilo linawakimbiza watu kutokana na kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwalimu wa sawasawa hatakiwi awe hivyo. Thumma hadha aidan yadullu ala nushi min ash-shaykh rahimahullah. Kisha maneno haya ni maneno mazuri ambayo yanaonyesha nasaha za shekhe kuwapa wanafunzi. Wanafunzi wakati mwingine wanatakiwa wapewe nasaha, wapewe maneno mazuri, wapewe moyo katika kujifunza. Wa annahu yuridu an-nasihata wal manfa'ata wat-tawjiha shadida, na kwamba shekhe anataka kutoa maelekezo, anataka kutoa nasaha, anataka kutoa maneno yenye manufaa, anataka kutoa maelekezo, tena maelekezo ambayo ni mazuri. Mwalimu anatakiwa awe hivyo. Mwalimu ambaye anafundisha kwa usulubu huu, mwalimu huyu atapendwa na wanafunzi, mpaka mwanafunzi inapotokea amepata dharura, hajaenda madrasa, anasikitika. Sio anaogopa kwamba leo sijaenda madrasa nitakwenda kupigwa na mwalimu. Sio anaogopa leo sijaenda madrasa nitakwenda kuambiwa maneno makali na mwalimu. Yaani anasikitika sijaenda madrasa kwa sababu nitakosa faida, namna anavyopenda madrasa. Kwa hiyo mwalimu anayefundisha dini anatakiwa awe na tabia hiyo. Anamwombea dua mwanafunzi wake, anamwambia maneno mazuri, anampa maneno ya faraja, anampa maneno ya kuonyesha kwamba anaweza. Lakini unapomkatisha tamaa, mwalimu amesema bwana mimi sielewagi, kwa hiyo mimi siendi madrasa. Mwalimu anasema mimi na kichwa kigumu, kwa hiyo mimi leo siendi madrasa. Kwa maneno huwa yanamwathiri mwanafunzi, yakiwa ni mazuri yatamwathiri awe ni mwanafunzi mzuri, lakini pia yakiwa ni maneno magumu, maneno mabaya, yatamwathiri mwanafunzi kuchukia kujifunza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.